Uhali gani mpenzi mtazamaji wetu wa TikTaka Online. Kwanza tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na unaendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii pendwa ya TikTaka Online. Lakini kwako wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu, bado hujachelewa. Mpango mzima ni kufanya hivyo ili uweze kupata taarifa zetu murwa na nzuri. Baada ya siku ya jana, siku ya Jumapili, klabu ya soka ya Yanga kuweza kuipiga kipigo kitakatifu au unaweza kusema kipigo kizito klabu ya soka ya Simba, watani zao hawa, magoli 5-1. Hatimaye msemaji wa Wanalunyas Ahmed Ally ameweza kuibuka na kuzungumzia kuhusu mchezo huo. Ahmed Ally ambaye wao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo wa jana, na kabla ya mchezo huo aliweka tambo mbalimbali, na moja ya tambo hizo aliweza kusema kuwa Yanga sio watani zao wala wapinzani wao, bali ni majirani zao, kwa sababu wao wanakaa mitaa Msimbazi pale na wenzao wapo Jangwani. Kwa wao ni majirani, watani zao wapinzani wao ni Al Ahly na Wydad Mamelodi huko. Lakini leo hii asubuhi hii kupitia mtandao wa Instagram Ahmed Ally ameweza kuibuka na kuzungumzia mchezo huo. Kupitia mtandao huo Ahmed Ally ameandika, kwanza ameweka picha mbalimbali, ameziweka picha tatu za wachezaji wa Simba akiwemo Fabrice Ngoma akiwa amenyanyua mikono juu na kwa ishara ya kuomba kama msamaha hivi. Ameweka picha ya Saido Ntibazonkiza, lakini pia ameweka picha ya Sedo Kanuti, wote wakiwa wameweka mikono juu na kuweza kuandika kuwa kwenye mkutano wa wanahabari nilisema hii ni mechi ambayo matokeo yake huwa yanaacha furaha ya kudumu au huacha maumivu ya kudumu kwenye mioyo ya mashabiki wake. Bahati mbaya ni sisi ndo tunabaki na maumivu ya kudumu. Kila mwana Simba anawaza sababu tofauti tofauti iliyosababisha tupoteze mchezo wa jana. Iko namna sahihi ya kujua sababu hizo, nayo ni utulivu. Tuwape viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu utulivu wa kujitathmini kwa maslahi ya mechi zijazo. Novemba 9 kuna mchezo dhidi ya Namungo. Hivyo ni vyema tukajikita zaidi kuangalia tunachukuaje alama tatu hizo baada ya kupoteza za jana. Let's go Wanalunyas. Sifa ya timu kubwa ni kuweza kuhimili nyakati ngumu kama hizi. Hayo ndiyo maneno ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, amekiweza kuwapoza machungu mashabiki na wapenzi wa Simba ambao jana mioyo yao imeonekana kunyong'onyea kabisa na kulala wakiwa na maumivu mazito kabisa kutoka kwa watani zao, maana wamepokea kipigo kizito cha magoli 5-1. Nikukumbushe kuwa klabu ya soka ya Yanga ndio walianza kupata goli la mapema kabisa kunako dakika ya 4, goli likifungwa na Musonda, lakini baadaye kabisa dakika ya 9 ya 10 Kibu Dennis aliweza kusawazisha goli hilo, na mpaka half time wanaenda mapumziko goli ni 1-1. Kipindi cha pili kilirudi, magoli mengine ya Yanga yaliweza kufungwa na Max Nzengeli ambaye amefunga magoli mawili, Aziz Ki alifunga goli moja, lakini pia Pacome Zouzoua yeye aliweza kufunga goli moja na kuhitimisha karamu hiyo magoli ya 5-1. Lakini mpaka sasa kiatu cha ufungaji bora kinawaniwa na Aziz Ki ambaye ana magoli 7, lakini pia Max Nzengeli yeye naye pia ana magoli 7, huku wakimwacha Jean Bleke akiwa na magoli 6. Hii ni TikTaka Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.